بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين قل هلم شهداءكم الذين يشهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم بربهم يعدلون. Tukiondokea kwenye aya 148 hapo Allah anasema sayaqulu alladhina ashraku, washirikina watasema lau shaa Allahu ma ashrakna wala abauna, kama Allah angetaka tusingeshirikisha sisi wala wazee wetu, wala haramna min shay, wala tusingeharamisha chochote. Mungu atake jambo alafu sisi tufanye, kama tumefanya bimaana mwenyewe karidhia, kapenda, ndio maana kaachia wazee wetu wakafanya hivyo, na wazee wa wazee wetu walifanya hivyo, na sisi tumerithishwa hivyo. Ni hoja za kiakili. Kama angetaka tusimshirikishe, tusingemshirikisha sisi wala wazee wetu, lakini madam tunafanya na yanakuwa kataka. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim, kama hivi ndivyo walivyokadhibisha wazushi walioishi kabla yao, na wakaendelea kung'ang'ania uzushi wao, hata dhaqu ba'sana, wakaonywa we hawakusikia, mpaka wakaonja adhabu yetu tukawaangamiza. Qul, sema ewe Mtume, haya munayosema, hal indakum min ilmin, muna hoja za kielimu, fatukhrijuhu lana, mtutolee uthibitisho wake kwamba Allah haya kapenda, anayaridhia, kayataka, munao, mtutolee. In tattabi'una illa dhanna, nyinyi hamna mnachokifata ila mnafuata akili. Wa in antum illa takhrusun, na haya mnayoyang'ang'ania na mnayoshikilia ni uzushi, nyinyi ni wazushi tu. Qul, sema ewe Mtume, falillahi alhujjatu albaligha, ninayokwambieni mimi ni hoja kutoka kwa Allah, na Allah ndiye mwenye hoja za kutosheleza. Sikilizeni hoja zake. Falau shaa lahadakum ajmain, kama angetaka Allah angekuongoeni nyote. Angetaka kweli nyote mngeongoka, lakini mmepewa uhuru baada ya kupewa akili timamu, halafu mkachagua upotofu badala ya uongofu. Qul, sema ewe Mtume, halumma shuhadaakum alladhina yashhaduna anna Allaha harrama hadha, hebu tuleteeni mashahidi wenu ambao wao wanathibitisha kwa ushahidi kwamba Allah ameharamisha hivi munavyoviharamisha nyinyi katika vyakula, wanyama, vinywaji na mambo mengine. Fa in shahidu, kama watakuletea ushahidi, maana watu wang'ang'anizi kwenye mambo yao, wakasema tunao, tutakuletea. Wakileta ushahidi, fala tashhad maahum, usiukubali ushahidi wao, usishuhudie ushahidi wao pamoja na wao. Wala tattabi ahwa alladhina kadhabu biayatina, wala usiendeshwe na rai, akili za watu ambao aya zetu zikija wanazikadhibisha. Usiwasikilize watu wanaokadhibisha aya zetu. Walladhina la yu'minuna bil akhirah, usiwasikilize watu ambao hawaamini maisha yajayo ya akhira. Wa hum birabbihim ya'dilun, na wanapingana na Mola wao mlezi. Wewe usiwasikilize.
Aya hii ya 148 ni sawa sawa na ile aya ya 35 ya sura ya 16. Sura ya 16 ni Suratu Nahli, aya yake ya 35 Allah anasema waqala alladhina ashraku, wanasema hawa washirikina wenye miungu mingi, lau shaa Allahu, kama Allah angetaka, ma abadna min dunihi min shay, tusingeabudia badala yake yeye Allah chengine. Lau shaa Allahu, kama angetaka Allah, ma abadna min dunihi min shay nahnu wala abauna, tusingeabudia kitu kingine chochote, sio sisi wala wazee wetu. Wala haramna min dunihi min shay, wala tusingeharamisha chochote bila ya ridhaa yake. Lakini madam imewezekana, tumefanya na wamefanya hivyo wazee wetu wakaishi salama na Allah yupo, bila shaka karidhia. Angetaka tusifanye tusingefanya, lakini kataka tufanye, ndo tumefanya na wazee wetu wamefanya na yeye kawaona. Ni hoja za kiakili mtu yoyote huwa anazitumia hoja za kiakili mtu yoyote yule. Akasema mimi hivi ndo alivyonijalia Mungu, hivi ninavyofanya maisha yangu nilionayo ndivyo Mungu alivyonijalia. Asilolitaka Mungu haliwi, madam linakuwa ndio Allah alivyotaka. Hoja za kiakili. Kadhalika faala alladhina min qablihim, kama hivyo ndivyo walivyofanya waliopita kabla yao. Wa qala alladhina ashraku law shaa Allahu ma abadna min dunihi min shay nahnu wala abauna, kama Allah angetaka sisi na baba zetu tusingeabudia chochote kinyume na ridhaa yake. Wala haramna min shay, wala tusingeharamisha chochote. Kadhalika faala alladhina min qablihim, hivi ndivyo walivyofanya walioishi kabla yao. Fahal ala rusuli illa albalaghul mubin, kwani jukumu la mitume ni lipi zaidi ya kufikisha tu walichotumwa? Katumwa mtume kawafikishia, wao wanapingana naye. Kwa hivyo aya hii, sayaqulu alladhina ashraku, wanasema wale wanaomshirikisha Allah, lau shaa Allahu ma ashrakna, kama angetaka Allah tusingeshirikisha sisi, wala abauna, wala wazee wetu wasingeshirikisha, wala haramna min shay, wala tusingeharamisha chochote. Sayaqulu mushrikul arab, watasema washirikina wa Kiarabu, lau arada Allahu ma kafarna, kama Allah angetaka tusikufuru tusingekufuru, lakini kama unavyotuita wewe sisi tumekufuru, huyo Mungu wako akataka tukufuru. Wala ashrakna, wala tusingeshirikisha, lakini madam tunashirikisha, huyo Mungu mwenyewe kapenda tufanye hivi. La nahnu, tusingefanya hivyo sisi, wala abauna, wala wasingefanya hivyo wazee wetu kama Allah angetaka. Yuriduna, kusema hivi wanakusudia, anna shirkahum wa tahrimahum, kushirikisha kwao kwa kuabudia miungu asiyekuwa Allah na kuharamisha kwao vitu ambavyo vimo katika matumizi yao. Lamma haramu, pale walipoviharamisha, wanakusudia kusema kana bimashiati llahi, yote walioyafanya yalifanyika kwa kutaka Allah. Allah kataka, karidhia. Sasa mwenyewe karidhia, wewe mdomo wa nini? Wewe unachokikataa hapa kipi? Na mwenyewe yupo kwa muda mrefu kabla wewe hujaja, mbona haya mambo yalikuwa yanafanyika? Walau shaa, na kama Allah angetaka, alla yafalu dhalika ma faaluhu, angetaka Allah wazee wetu wasiyafanye haya walioyafanya, wasingeyafanya. Allah anaweza kila kitu.
Mbona kaachia? Mbona karuhusu? Fahtaju ala dhalika biiradati llahi, kwa hiyo wao wamejenga hoja hapo kwa maovu yao wanayoyafanya, wamejengea kwamba Allah kataka haya, kwa kutaka Allah ndo sisi tukafanya. Kama yaqulu alwaqia fi maasiyati, kama anavyosema mtu aliyetopea kwenye maasi yake. Hata mzinifu husema Mungu ndo kanijalia niwe hivi, siwezi kuacha jambo asilolitaka Mungu haliwi, hivi ndo kanitakia mimi. Yoyote aliyetopea kwenye maasi yake, idha tuliba minhu aliqaa anha, anapotakiwa aachane na maasi yake, hujenga hoja za kiakili kama hizo. Kasema wewe ndo Mungu kakujalia hivyo uwe shehe, mie Mungu kanijalia hivi. Hadha, husema mtu mwenye mambo yake, hadha qadarullahi, hii ni qadari ya Allah, la mahraba wala mafarra minhu, hatuna jinsi ya kuyakimbia kuyaacha mpaka atakapotaka yeye mwenyewe. Wala hujjatun fi hadha, wala maneno yao haya mbele ya Allah siyo hoja. Liannahum, kwa sababu wao watu mukallafuna, wamekalifishwa mambo, wameumbwa vizuri, wakapewa hawas, wakajulishwa zuri na baya, akili wameandaliwa, wakaletewa mitume, na ndo hivi wanasomewa aya. Vyote havisaidii, wanajengea hoja zao za kiakili, wakati wamekalifishwa mambo, wameamrishwa mambo, wamekatazwa mambo, hawasikii wanachoambiwa, wanategemea akili zao. Maneno yao haya siyo hoja, hamna hoja kwenye maneno hayo. Liannahum mukallafuna wa ma'muruna bifili lkhairi wa tarki lqabih, kwa sababu wamekalifishwa watu hapa duniani na wakaamrishwa wafanye kheri na waache maovu. Walakinaha nuz'atun jabariya yahtaju biha sufaha, haya ni maamuzi ya kibabe, hoja za kibabe huwa wanazijenga hoja hizo watu wapumbavu. Indama tadmaghuhumul hujja, inapokuja hoja halisi ya aya, wao hutoa hoja zao za akili. Qala taala fi raddi alaihim, Allah amesema katika kuwajibu watu wenye kuwa na fikra kama hizo. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim, hawa sio wa kwanza. Hata hawa walioangamizwa huko walivyoangamizwa walikuwa wanajenga hoja kama hivi, kutetea walichonacho, wanakataa kipya kinachokuja. Walioangamizwa wote hoja zao ndo zilikuwa kama hizi: Mungu kataka, si tunamjua Mungu kuliko wewe. Wazee wetu kwa muda mrefu wanafanya hivi, unakuja kutukataza wewe leo. Wewe nani? Mtoto umezaliwa tunakuona, mtu wa hapa hapa. Ndo hoja zenyewe hizo, umezaliwa ninakuona, mimi nimeona jua mwanzo kuliko wewe. Unaona, basi ndo hoja hizo tu. Kadhalika kadhaba alladhina min qablihim hatta dhaqu ba'sana, hao walioishi kabla yao na maovu yao, wakapelekewa mitume, wakasomewa aya, wakaonyeshwa miujiza, walikuwa wanaendeleza mambo yao ya uovu walionayo, hawasikii hoja, hata dhaqu ba'sana, mpaka wakaonja adhabu yetu tukaangamiza. Yani kadhalika kadhaba man sabaqahum, kama hivi wanavyokadhibisha watu wako Muhammad, ndo hivi hivi walivyokuwa wanakadhibisha watu waliotangulia kabla yao, niliowatumia mitume kama ambavyo nimekutuma wewe kwa watu wako hawa. Minal umami, katika umma zilizopita waliendelea na misimamo yao, wakawakanusha mitume, wakazikataa aya zangu, hata anzalna alaihimul adhab, mpaka nikafanya maamuzi ya kuwateremshia adhabu. Walikuwa wang'ang'anizi kwenye misimamo yao, hawakuwasikiliza mitume, hawakuziheshimu aya walizopelekewa, mpaka nikawateremshia adhabu. Qul, sema ewe Mtume, Hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana, huu utetezi wenu munaojitetea kwao, kuna hoja za kielimu mtutolee? Katika vitabu vilivyoshushwa kutoka mbinguni vya wahai, kuna chochote mlichonukuu? Katika mitume waliotumwa na Rahmani kufikisha ujumbe wa Mola wao kwa watu, kuna yoyote ambaye alisema haya mnayoyasema? Leteni hoja zinazotosheleza. Tukiongea mambo ya dini, manake hoja ziwe zinakubalika za kidini. Munayo hoja? Mtu tolee. Istifhamun inkariyun, kama anawauliza suala, kaambiwa awaulize suala, lakini suala hili sio kwamba asikilize jawabu yao. Hata ukiwauliza watasema hoja tunazo, lakini hoja zao ndo za kibubusa kama hizo. Tunazo hoja, tunazo dalili. Zipi? Wazee wetu wameishi miaka mingi wanafanya haya na Mungu yupo, mbona hajasema kitu? Unakuja kusema we, ndo hoja hiyo. Sasa utawaambia nini?